Kamati ya Seneti inayochunguza msingi wa kubanduliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru imeahidi usawa katika jukumu lao hilo, huku wanachama wake wakijaribu kujisafisha kutoka kwa dhana ya kujulikana kwa matokeo. Wakizungumza baada ya kikao chao cha kwanza cha kupanga ratiba yao na kuchagua viongozi wa kamati hiyo, wanachama walisema hawatoathiriwa na sauti za nje katika suala hili. Kamati inaelewa fika imani za wengi kuwa kazi yao haitakuwa na uzito wote, kwani inaaminika watamuokoa Waiguru, ila wao wamesisitiza kuwa watakuwa waadilifu katika kutafuta ukweli na maamuzi yao.
We are going to conduct this exercise with all fairness. We're going to be impartial. We're going to allow the disputants to come and make their submissions in a fair way, and whatever resolution that this committee will come with will be free and fair.
Itakuwa ni makosa sana kwa mtu kusema ya kwamba sisi tutakuwa kama muosho mmoja. Hiyo mimi nataka kusema na ikanusha kabisa ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Sisi sote ni watu na heshima zetu.
There is no place that the people of Kirinyaga sat and agreed that this is the position of Kirinyaga people. And those demonstrating are politicians, perhaps opposed to some situations. This committee is not going to be intimidated in any way. We are going to work independently.